Namna ambavyo tunaweza tukazipata hizo fedha. Ni namna gani taifa linaweza likaepuka changamoto mbalimbali za kijamii na za kiuchumi? Ni lazima mambo yafuatayo yawe yametimia. Cha kwanza, ni lazima taifa liwe na miundombinu ya usafiri. Sisi hapa tunaambiwa tuna meli, lakini meli kwa namna moja au kwa namna nyingine nafikiri ni kama changamoto. Sielewi kama ratiba zake zimekaa vizuri, na serikali imeweka zaidi ya mabilioni ya pesa kwenye sehemu hiyo. Lakini mimi juzi nimepita hapa na boti la jamaa moja anaitwa nani, sijui anaitwa moja, sijui anaitwa nani? Moja, eh? Lile boti nimepita limejaza mbao, alafu nikifanya hivi maji yanaingia, na picha zipo, nitaonyesha baadaye. Akifanya hivi kidogo maji yanaingia. Kwenda tunakwenda tunakwenda ni mpaka nasema hapa linaweza likatokea lolote. Haswa mawimbi mwezi wa 7 wa 6 kulikuwa na mawimbi makubwa sana. Ni changamoto kubwa usafiri. Kwa hiyo taifa hili liendelee, wanasema miundombinu ya usafiri ni muhimu sana. Kwa hiyo kwa upande wa uongozi tuombe hilo nalo tutaliangalia, naona na serikali inajitahidi. Na changamoto yenyewe usafiri, unaongelewa sana usafiri wa reli. Usafiri wa reli kwa sababu unapunguza gharama kwa kiasi kikubwa sana. Jambo la pili, ili taifa au jamii iendelee, tunahitaji nishati ya umeme. Taifa ambalo halina nishati ya umeme huwezi kuendelea. Jana nimekutana na kijana mmoja ametoka likizo hapa, akanipa zawadi ya samaki yuko kule na Singida. Yaani anaongea kama amechanganyikiwa. Nimeenda Yiga, kweli Yiga wameleta umeme Yiga. Mama Samia kaleta umeme Yiga. Alafu unakuta watu wanalalamika, wanalalamika. Washenzi kabisa. Umeme umefika sehemu ambayo sitegemei umeme Yiga unaenda kufanya nini umeme Yiga? Lakini umeme una kazi nyingi sana, na serikali yetu imeweka mtandao wa umeme taifa zima kwa ajili ya kusaidia masuala ya kilimo. Lakini vile vile ili taifa liendelee linahitaji uwezeshaji hasa kwenye upande wa vijana. Rafiki yangu ameongelea mikopo umiza. Uwezeshaji kwa upande wa taasisi za fedha nao ni wa mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya kijamii. Sasa hilo ni eneo ambalo sisi kama taasisi ya Decision Foundation tuna uwezo nalo mzuri wa kuwashauri na kuwaunganisha na taasisi za fedha ambazo zina mikopo mizuri, kuandikia maandiko mazuri na kuwasaidia katika kupata hiyo umeme. Lakini vile vile masoko. Mtu yote akianza kuwa na soko ni rahisi sana kukopesheka, ni rahisi sana kupata fedha na ni rahisi kufanya mradi na kurudisha kule. Kwa hiyo ukipata soko, ukipata msaada wa fedha na wewe mwenyewe una jitihada zako, basi unaweza ukaendelea. Kwa hiyo kazi ya serikali ni kutusaidia sisi kuunganisha miundombinu na mambo mengine yote ili kuturahisishia sisi tuweze kuvua, kuwasiliana na soko, kukimbia, watu wa benki waje na watu wa bima waje. Watu wa bima sasa wanatafuta wafugaji wa samaki, wafugaji wa nguruwe. Unafuga, unaweka bima. Kakwambia pale, ukifa bima inalipa. Mkopaji akifa anatakiwa ile bima isiende kwa mjukuu wala kwa mtoto wala kwa mke wala kwa mume. Bima inawekwa kwa ajili ya mambo yote ya kilimo sasa hivi, na wao wanatafuta wateja. Uzuri wa mambo ya bima haya ni kila mtu anachangia kidogo kidogo, unachangia kiasi kidogo sana, kama ilivyo bima ya afya. Unaweza ukatoa laki zako 3, ukatoa laki zako 4 kwa mwaka, au mkiwa kwenye kikundi mnachanga kila mwezi shilingi 500 500 kwenye grupu, mnapata bima yenu, mnachangia. Sio lazima muumwe wote, wale wachache wanaumwa wanapata zile huduma, wanaendelea. Kwa hiyo sisi tunapaswa kwa upande wetu kujipanga sasa na kuona namna tunavyoweza kuanzisha shughuli zetu za kiuchumi sisi wenyewe. Lazima tupige hii hatua. Hakuna serikali duniani ambayo inagawa pesa, ukitoa serikali ya Libya ya Gaddafi. Gaddafi alikuwa na mafuta mengi, nchi ndogo, watu milioni 2, alikuwa kila mtu anamfungulia akaunti. Ukitaka kuoa anakupa milioni 50, ukitaka kulima unapewa vifaa bure, ukitaka kufanya chochote kile. Gaddafi alikuwa ni mtu wa serikali. Sisi hatuna mafuta, hatuna vitu vya namna hiyo, lakini walao kwa kiasi chetu tuna nafasi ya kuweza kuchangia kwenye maendeleo ya kwetu wenyewe binafsi kama alivyosema mwenzangu, ya familia, ya kikundi, ya kijiji, ya kata, ya wilaya, ya mkoa na mpaka ya taifa. Na tukianza sisi na Watanzania wengine wote, mwisho wa siku utakuta sasa taifa zima linaweza likapiga hatua kubwa. Kwa hiyo huo ni msingi nao ubaki kwenye mawazo yetu. Tumeletewa umeme, tunautumiaje umeme? Kuna mambo gani tunaweza tukayatumia katika sekta hii ya umeme tuliopewa? Je, hatuwezi kuweka umeme mwingine kati ya Ruika na Rafus kama wale jamaa Kilondo? Kilondo kule kulikuwa na mradi wa umeme unafanyika kule. Bahati nzuri ule mradi mimi ndio andiko langu nalo kwenye laptop hapa. Nimeandika mradi wa Kilondo pale, wakapewa milioni 90 kwa ajili ya kupewa pale umeme. Kwa hiyo sasa mimi ni wa hapa. Mimi ni mshauri wa miradi, nitumieni.
Hawa ndugu zangu nimewaleta hapa, chukueni namba za simu muwasumbue, ili mradi sisi katika eneo hili tuweze kutoka. Na haya nayasema kwa sababu kila mtu ana taaluma yake na kila mtu lazima kuheshimu taaluma yake. Sijui kama kuna daktari au mganga mtu atabiri humu ndani. Tuliwaalika nao kama wataalamu, nafikiri watakuwa wako busy sana. Daktari akikuandikia vidonge, tunamaliza matatizo yako. Alafu ana tabia kuandika, wakati mwingine madaktari wengine wana kipaji, hata kabla hujamaliza kuongea, yeye anakuandikia, ameshamaliza, anagonga muhuri. Anakwambia nenda kanywe vidonge viwili kutwa mara tatu. Wote tunabishana nao. Ukienda ukinywa, ukimaliza dozi, tunapona. Sasa na sisi kwa upande huu wa uchumi na ujasiriamali na miradi, mtuite ni madaktari. Tunayowaeleza sisi mkienda kufanya, ndugu zangu, mnafanikiwa. Kwa sababu sisi ni taaluma, tumesomea. Kwa hiyo tunayoeleza haya, mkiyatekeleza, tunaongea vitu vingi vidogo vidogo, lakini mkiyatekeleza haya tunayosema, kiuchumi mnakwenda kufanikiwa. Nidhamu, upendo, kushirikiana, uthubutu, kufanya kazi kwa jitihada na bidii. Hiki kijiji msisahau, katika vijiji hapa duniani vyenye sifa ya uchapaji kazi uliotukuka ni pamoja na Lupingu. Na nitawapa mfano, wangapi sio wameona Father Alamius hapa? Mimi nilihamia kutoka Arusha hapa nikiwa mdogo, nimekuja darasa la 3 hapa mwaka 72. Kwa nasoma darasa liko kule. Lakini mtu wangu wa karibu kabisa nilipofika hapa alikuwa Padre Alamius, na nilikuwa dunia yangu mimi. Nikiona gorofa kule najua yeye ndio maisha. Tukipita pale wanakaanga kaanga kule vile vijiko vinavyogongana, mimi ndio vilikuwa vinanichanganya kule. Kwa nikaona huyu ni lazima nimweke karibu. Kwa nikiwa darasa la 3 mimi nikamfanya yule rafiki, nilipofika la 4 nikajiandikisha kwamba na mimi nataka kuwa padre kama wewe, akaniandikisha kwenye kitabu. Mwaka 78 gari ya kwanza inashuka hapa, wazee kina mzee Alex wanasherehekea, wamevaa majani huko wanacheza ngoma pale. Ile gari mwaka 78 inakuja hapa ina barua yangu mimi naitwa kwenda seminari ya shule ya seminari. Kwa hiyo wanacheza ngoma nikachomolewa kwenye ngoma, akamwambia bwana Domi ndio wewe, hii barua yako hii, kaonane na Father Sapula ukaanze. Yakaendelea kule. Lakini ninachotaka kuwashirikisha, hiki kijiji tulikuwa tunapimiwa na mzee Alex hatua 10, tunachimba barabara kwa jembe na sululu. Halafu tunapewa gunia la nguo. Kila ukimaliza hatua 10, nachokumbuka mimi, sijui kama nitakosea mtanisahihisha. Piga hatua 10, gunia la nguo. Tumepiga jembe sisi kutoka hapa mpaka Ludewa. Pamoja kwamba nilikuwa mdogo, lakini ilikuwa inanishangaza sana. Ni watu wa aina gani wanaweza wakalima barabara kwenye mlima wa chuma unaitwa Mount Livingstone, jiwe linaloishi, lakini limepasuliwa na wanakijiji kwa kilomita 32. Leo kuwaita watu wa Lupingu ni wavivu, hatuwatendei haki. Leo sisi kujifanya wavivu hatujitendei haki. Ni lazima tuendeni na culture yetu na mila zetu, desturi zetu. Sisi Wakisi ni chapakazi. Huenda watu wa milimani wanaonekana wanapiga kazi, huenda sisi tumewazidi, lakini hatuyatambui. Kama ametoa mfano mzuri sana hapa mzee, mpaka kanishangaza kwamba kumbe ushirika tunao. Kwa hiyo hofu haitakiwi, ushirika tayari tunao. Tunachotakiwa sasa ni kuurasimisha, kuufanya uwe rasmi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ni wasihi.
Majengo yote haya wanabeba mawe, mchanga kwa kichwa, simenti.